Hii leo nikupe taarifa juu ya bondia HassanMwakinyo pamoja na promotion ya PAF ambao wao wamepewa siku 7. Siku 7 za nini? Nitakuja kukwambia, lakini nikukumbusha tu kwa sasa unaweza kutusupport kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako. Unaweza kutusupport kwa vifaa pia na kwa namna nyingine kwa kutuwezesha vyovyote vile kupitia katika YouTube channel ya 1newstz. Lakini nikukumbusha pia, kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1newstz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona hiyo katika skrini yako na email ambayo unaiona katika skrini yako, unaweza kuwasiliana na sisi. Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC imetoa siku 7 kwa bondia HassanMwakinyo na promota wa kampuni ya PAF Promotion kuleta vielelezo na sababu za kutopanda ulingoni kwa bondia HassanMwakinyo katika pambano lililofanyika siku ya tarehe 29 Septemba 2023. Mwakinyo alitakiwa kupanda ulingoni dhidi ya bondia raia kutoka nchini Namibia Julius Indongo katika pambano la main card lililokuwa linafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, katibu mkuu wa TPBRC amesema kwamba baada ya kupata vielelezo hivyo ndio watatoa tamko rasmi na kuchukua hatua kati ya bondia na promota. Amesema sasa mchezo wa ngumi unapendwa na watu na kampuni zimekuwa zikisaidia mchezo huo, hivyo hawatamani kuona bondia au promota akiharibu na kuchafua mchezo huo.
Majina yangu naitwa George Silas Lukindo, katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kile ambacho tulichokiona, tulichokisikia kupitia vyombo vya habari, lakini kutokana na mechi ambayo ilikuwa inatakiwa bondia wetu wa Tanzania HassanMwakinyo alikuwa anatakiwa kupigana na bondia mgeni kupitia promotion ambayo imeandaa hiyo fight, lakini HassanMwakinyo hakupambana siku ya Ijumaa Ubungo Plaza kama Watanzania wengi walivyotarajia. Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania ambao tunaosimamia mchezo huu Tanzania kwa ujumla, kwanza tunasikitika sana na tunakilaani sana kitendo ambacho kilichotokea, ambacho kilichofanyika kwa bondia HassanMwakinyo kuto kupigana. Lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, kutokana na kile ambacho tumekiona na kukisikia, HassanMwakinyo yeye anazungumza kivyake na promoter anazungumza kivyake. Sasa huu mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake, kwamba bondia kuwa amekiuka taratibu au kanuni, zipo hatua kali ambazo bondia anatakiwa achukuliwe. Bondia anapokiuka taratibu za mchezo wetu wa ngumi za kulipwa, lakini vile vile promoter anapokiuka taratibu, zipo hatua kali ambazo promoter anatakiwa achukuliwe. Kwa hiyo kwa niaba ya kamisheni, kutokana na kile ambacho tumekisikia, kamisheni inatoa siku 7 kwa HassanMwakinyo bondia na promoter au promotion ya PAF kuleta vielelezo vyao kuhusiana na jambo alilotokea Ijumaa. Kwa nini HassanMwakinyo ameshindwa kupanda kwenye ringi? Na kwa nini promoter, maybe promoter kuna kitu gani, kuna sitofahamu gani? Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunatoa siku 7 kwa bondia HassanMwakinyo kwa sababu zipo taratibu ambazo zinamfanya bondia ashindwe kupanda kwenye ringi. Bondia kushindwa kupanda kwenye ringi, moja ya changamoto ambayo inawezekana bondia akawa katika kufanya training akawa amepata matatizo, au hata ile siku ya kupima anaweza bondia akapima leo kesho akawa na pambano, lakini bondia labda akapata matatizo. Kwa hiyo na hizo sababu zipo ambazo zinamfanya bondia kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo hatujui kwa nini sababu ambazo zimemfanya HassanMwakinyo kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo ndio maana tunatoa siku 7 alete vielelezo, documents ambazo zinamfanya kwa nini ameshindwa kupanda kwenye ringi. Baada ya hapo sisi kama commission tutakuja kutoa tamko kwamba ni nani tutamchukulia hatua, kama ni promoter, kama ni bondia, ili tuweze kumchukulia hatua. Awali ya yote nimeanza na kusema sisi kama commission tunalaani hiki kitendo kwa sababu kinachafua sana tasnia ya ngumi za kulipwa Tanzania. Ngumi sasa hivi zimekuwa watu wanazipenda na ngumi zimekuwa makampuni mengi wanasapoti katika Ngumi kwa sababu ni wanaona ni ajira. Sasa sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania hatupo tayari kuona bondia wa aina yoyote wala promota wa aina yoyote mwenye nia au mwenye lengo la kutaka kuharibu au kutaka kuchafua tasnia yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na mimi niseme tu kwa Watanzania, hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania wala promota. Watu wote wanaongozwa na kanuni na taratibu na sheria ambazo zipo zinaongoza huu mchezo. Kwa hiyo ndio maana tunatoa siku 7 tuone kama Hassan Mwakinyo atakuwa amekosea basi atachukuliwa hatua, na kama bondia atakuwa amini promoter watakuwa wamekosea inabidi watachukua hatua. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania wote tuendelee kuvumilia na kuona, kwa sababu kuna taratibu ambazo zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha kuona zote pande mbili nani mwenye makosa. Mimi ya kwangu ni hayo. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Ni kweli baada ya kuona kupata taarifa hizo kutoka vyombo vya habari, sisi kama commission tuna utaratibu wetu. Bondia anapokuwa amepata changamoto, taarifa inakuja kwa maandishi, sio kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kama angekuwa amepata changamoto yoyote, ina maana angetuletea sisi taarifa kwa maandishi kama tulivyoletewa taarifa ya uandaji wa hilo pambano na mabondia gani wanapambana kutokana na mikataba. Kwa hiyo sisi hatujapata kwa maandishi, lakini tumepata kupitia kwenye vyombo vya habari, lakini na tumeona kwamba tuliacha kwamba paka fight iishe na ndo tujue kwamba kweli Mwakinyo hajapanda au atapanda. Kwa sasa hivi ndo tunatoa hizo siku 7. Sisi hatujapata kwa maandishi kama Mwakinyo anasema kwamba hatopanda au hajapanda. Kwa hiyo tungepata kimaandishi ingekuwa kwetu sisi ni vizuri.
Lakini pia katika mkutano huo na waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama cha mabondia Tanzania Japhet Kaseba naye alikuwepo na amesema kwamba lazima mabondia nchini kuhakikisha wanajiunga na chama hicho, na akisaini mkataba lazima ufike katika chama hicho ili iwe rahisi kupata staki zao. Lakini pia kwa upande mwingine, Evarist Mopao kwa niaba ya mapromota yeye aliomba radhi kwa Tanzania kwa tukio hilo, kwani watu walitarajia kuona pambano hilo, lakini haikuwa hivyo.
Kwanza nipenda sana niombe radhi kwa watu wote kwa hili jambo ambalo limejitokeza, kwa sababu mchezo wa boxing siku za nyuma ulikuwa upewe kipaumbele, lakini sasa hivi unapewa kipaumbele kikubwa sana. Serikali ina support kama hivi ambavyo umeona kuna vyama na vitu vingine vingi. Kwa hiyo inapotokea uharibifu au tatizo la aina lolote, linajaribu kuturudisha nyuma na kutuharibia sana mchezo wetu, na pia kujaribu kutuharibia pia kamisheni yetu na pia kuviharibia vyama vyetu shiriki. Kwa hiyo ninalaani na nasikitika sana kwa hilo tatizo lililojitokeza, lakini nakwambia kila jambo linalotokea lina sababu yake ya msingi. Kwa hiyo siku zote tunajaribu kujifunza kutokana na makosa, kutokana na matatizo ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunachukulia ni sehemu ya funzo, tutazidi kujifunza kutokana na kamisheni yetu kwa ajili ya kujenga zaidi na kuboresha zaidi. Lakini nipende kutoa tu tangazo kwa mabondia wote Tanzania. Ni wajibu na ni lazima sasa hivi imefikia wakati bondia yote lazima ajiunge na chama chake cha mabondia Tanzania. Bondia yote anaposaini mikataba yake lazima iweze kufika katika chama chake cha mabondia Tanzania, kwa sababu ya matatizo kama hayo ambayo amekuwa anapigiwa kelele kiolela, kitu ambacho sio kizuri, kinaleta tafaruku kila siku. Kwa sababu kila kitu kifanyika ndani ya utaratibu wake, haya yote matatizo yatajitokeza, kwa sababu chama ndio msemaji wa bondia, ndio mtetezi wa bondia. Lakini kila mtu mmoja anapopiga kelele kwa muda wake, kwa sababu tu alikwepa chama au alifanya tatizo lolote, ndio inaleta hii sintofahamu na kuzidi kuturudisha nyuma na kuzidi kutuharibia mchezo wetu wa boxing Tanzania. Na matokeo yake serikali itatuchoka, itakaa pembeni na mwisho wa siku tutapomoka. Hata wadhamini pia watatukimbia. Kwa niombe sana radhi kwa wadhamini Azam kwa moyo ambao wamekuwa nao na jitihada, wasikate tamaa kwa hii tatizo ambalo limejitokeza, ila tunaamini kwa sababu tuko na kamisheni tutalifanyia kila kitu na kila kitu kitakaa vizuri na tutafikia uamuzi mzuri, na naamini matatizo haya hayataweza kujirudia tena.
Tukija kwa sababu ya pambano la Mwakinyo kutokupanda kwenye ulingo, sababu za bondia kutocheza pambano zipo na zinaeleweka. Moja, mathalani bondia amepata injury akiwa mazoezini na mkataba unamtaka kwamba amjulishe mwandaaji kama amepata injury hataweza kufanya hilo pambano. Na kingine vile lazima atoe uthibitisho kwa promoter husika aliyeandaa hilo pambano kwamba nimeumia, na anayethibitisha hilo kwamba ameumia ni kweli, nadhani ni daktari, kwa maana ya daktari ambaye anatambulika, basi akithibitisha kwamba ameumia, Hapo hakuna namna ya kuweza bondia huyo kupanda ulingoni. Kingine, kubadilishiwa mpinzani. Kubadilishiwa mpinzani ni jambo la kawaida katika utaratibu wa kuandaa ngumi zetu, kwa sababu tunatarajia labda bondia mwingine kama hivyo amefanya mazoezi ameumia, lazima tupate replacement ya bondia mwingine. Lakini promoter pia anapaswa kumjulisha bondia kabla ya siku 7. Bondia ajue kwamba mpinzani niliyepangiwa kwamba sasa hayupo kwa sababu hizi na hizi na hizi, lakini natarajia kupambana na mpinzani fulani. Na kwa Mwakinyo hicho ndicho kilichofanyika. Nadhani yale malalamiko ya msingi ambayo Mwakinyo analalamikia, hatukumsikia alalamike kwamba habari ya mabondia. Yeye alikuwa analalamika malalamiko ya kwake binafsi ambayo anasema hakwenda sawa na PAF Promotion. Tutulie, commission yetu iko vizuri na sisi vyama vya shiriki tukishana nao vizuri, tutalichakata hili jambo, tutakuja na tamko zuri ambalo litatolewa na TPBRC nini kifanyike. Lakini tunalaani vibaya sana ile tukio lililojitokeza, kwa sababu wadau wengi wamekuwa wanatarajia pambano na wengine wamepata hasara, wengine wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa wadau wote, lakini tuko vizuri. Naamini hili jambo litakuwa chini ya uwezo wetu na TPBRC itatoa tamko kwa pande zote mbili.
Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, kutokana na kile ambacho tumekiona na kukisikia, Hassan Mwakinyo yeye anazungumza kivyake na promoter anazungumza kivyake. Sasa huu mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake, kwamba bondia anapokuwa amekiuka taratibu au kanuni, zipo hatua kali ambazo bondia anatakiwa achukuliwe. Bondia anapokiuka taratibu za mchezo wetu wa ngumi za kulipwa. Lakini vile vile promoter anapokiuka taratibu, zipo hatua kali ambazo promoter anatakiwa achukuliwe. Kwa hiyo kwa niaba ya kamisheni, kutokana na kile ambacho tumekisikia, kamisheni inatoa siku 7 kwa Hassan Mwakinyo bondia na promoter au promotion ya PAF kuleta vielezo vyao kuhusiana na jambo alilotokea Ijumaa. Kwa nini Hassan Mwakinyo ameshindwa kupanda kwenye ringi? Na kwa nini promoter, maybe promoter kuna kitu gani, kuna sitofahamu gani? Baada ya hapo sisi kama commission tutakuja kutoa tamko kwamba ni nani tutamchukulia hatua, kama ni promoter, kama ni bondia, ili tuweze kumchukulia hatua. Na mimi niseme tu kwa Watanzania, hakuna bondia ambaye yupo juu ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania wala promoter. Watu wote wanaongozwa na kanuni na taratibu na sheria ambazo zipo zinaongoza huu mchezo.
Nini mtazamo wako kutokana na hiko ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini kama kawaida nikukumbushe, una nafasi ya kutusupport au kutuchangia kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ, kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako, kwa chochote kile kifedha kuanzia shilingi 500 ama la, kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako. Unaweza kutusupport kwa vifaa pia, unaweza kutupigia kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapo chini. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, pia una nafasi ya kutangaza na sisi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news TZ. Cha kufanya ni wasiliana na sisi kupitia katika namba hiyo ambayo unaona pia katika screen yako, na kupitia katika email pia ambayo unaiona katika screen yako, katika screen yako, katika.